Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Wakati kwa sasa dunia ikiwa inaomboleza kifo cha aliyekuwa malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa pili baada ya kifo chake kuthibitishwa siku ya jana Septemba 8 mwaka huu 2022. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, na kwa sasa kitu ambacho kimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanyiwa mwaka huu 2022 mwezi Agosti tarehe 27, rapa mkongwe nchini Marekani, na experience ambayo aliwahi kukutana nayo kipindi ambacho alikuwa akifanya tour miaka 90 na kuzuiliwa kuingia Uingereza, lakini malkia huyu enzi za uhai wake kumtetea. Rapa huyo alipokuwa akifanyiwa interview na DJ Whoo Kid akaelezea experience ambayo ama mambo ambayo yalimkuta kipindi ambacho alikuwa anafanya tour yake mwaka 1994, na katika kipindi hicho pia alikuwa akiandamwa na kesi ya mauaji akihusishwa yeye pamoja na bodyguard wake mwaka 1993 ya kumpiga mtu na risasi mpaka kupelekea umauti wake huko Los Angeles nchini Marekani, licha kuwa hii ni kesi ambayo iliendeshwa kwa miaka 3 na kisha baada ya hapo mahakama kuitupilia mbali. Sasa kipindi ambacho Uncle Snoopy amezunguka kwenye mataifa mbalimbali kwa kufanya tour, ilikuwa ni zamu ya Uingereza, lakini alikutana na vikwazo vya kuzuiliwa kuingia huko, ikiwemo machapisho mbalimbali ya magazeti makubwa Uingereza yakimzungumzia vibaya, ikiwemo jarida la Daily Star ambapo lilichapisha picha ya Uncle Snoopy akionekana akiwa amefungwa pingu na akiwa amezungukwa na maafisa usalama na kisha ikisomeka hivi, "Kick this out." Uncle Snoopy kwenye maelezo yake akawa anasema kwamba ndicho kipindi ambacho alikuwa anapambana na kesi ambayo ilikuwa ikimwandama juu ya kuhusishwa na mauaji, na hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kilimfanya ama kilimtia dosari ya kuzuiliwa kuingia Uingereza. Lakini Malkia Elizabeth wa pili akaamua kuingilia kati na kutoa tamko ya kuwa hajawafanyia chochote watu wa Uingereza, hivyo wamruhusu kuingia na kufanya tour kama kawaida. Kwenye maelezo ya Uncle Snoopy pia alisikika akisema kwamba kilichompelekea Queen Elizabeth wa pili kumpa mamlaka wajukuu zake Prince Harry pamoja na Prince William ni mashabiki wakubwa sana wa Uncle Snoopy na walikuwa wanatamani sana kumshuhudia akiingia katika taifa hilo na kufanya performance. So kutokana na msukumo mkubwa sana wa wajukuu zake ikabidi amtetee. So na kuachia kipande cha sauti umsikie hapa Uncle Snoopy akielezea situation nzima, na kama nilivyokuambia hii ni interview ambayo amefanyiwa mwezi Agosti mwaka huu, lakini ni situation ambayo ilitokea miaka ya 90 mwaka 1994. Hii hapa ni SNS Management.
They kicked me out the UK.
What?
Kicked this evil bastard out. It's a headline, but guess who came to my defense?
Who came?
Just take a guess.
No, was it the Prime Minister? No.
The Queen.
The Queen shut it down?
Queen said this man has done nothing in our country. He can come.